Sasa kama anataka term mbili, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lazima mtusaidie. Hiyo term ya pili anataka, lazima akamalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ni mwizi si mwizi? Jambo ya pili namalizia. Kenya hii itapata uhuru wakati William Ruto ataondoka. Kenya itakuwa sawa wakati William Ruto ataondoka. Kwa hivyo akikuja hapa tutakuwa tunamwimbia yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nimeona huko Kisumu mtu anaitwa Raila Odinga na mtu anaitwa William Ruto wanadharau wewe, wanadharau Rigathi Gachagua. Siku ile Raila Odinga alitafuta mwanaume kamili ya kusaidia yeye, ya kusimama na yeye, alipata huyu Kalonzo Musyoka. Ukweli ama si ukweli? Ni kweli ama si kweli? Wewe Raila Odinga, wakati unatuambia huko Kisumu maneno ya Kalonzo Musyoka, siku Kalonzo ulitafuta kiongozi wa kusimama na wewe, Kalonzo Musyoka alisimama na wewe. Wewe ulienda kulia ati umeibiwa kura. Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua hawezi kuibiwa kura. Kwa hivyo hata kama unakosea Wakamba heshima, lazima upatie Kalonzo Musyoka heshima, lazima upatie Wakamba heshima. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, unajua pale Kisumu watu wako hapo ni wajinga na wakora, kwa sababu moja ni Raila Odinga ananyima wewe heshima. William Ruto, wewe wakati ulikuwa unatembea hapo Mount Kenya ukilia na kumwaga kamasi, ukitafuta kiongozi kabisa mwanaume kamili anaweza simama na wewe, huyu Rigathi Gachagua ndiye mwanaume kamili ambaye alisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo nyumba yako ambayo tulijenga tutabomoa, upende usipende.